Kama hutaki kupigwa character development moja ya kimataifa, make sure you do a compatibility test before you get into a relationship. Otherwise, itakuramba. A compatibility test will help you know if you and your person were meant to be. Ndio kama you are not meant to be, ujitoe mapema kabla gari za kwenyu ziishe. And if you are meant to be, utajua vile mtaanza na what you're supposed to do, ndio relationship yenyu ikuwe poa. Siseme sikukwambia. Go do a compatibility test. Tunaelewana? Okay. Compatibility test ni nini? Juu saizi nimekwambia go do a compatibility test, ukasema okay, I'll do that. Ulikuwa unaenda kufanya nini? Children. Now, what is a compatibility test? Let me explain it this way. When two people get into a relationship, wewe na mtu wako, a relationship is an exchange of energy. Wewe unakuja na energy yako, huyu mtu mwingine anakuja na energy yake. For these two energies to work well together, you need to be compatible. Kama hamyuko compatible, mnaanza kukuwa na issues. Hamuelewani hapa, hamuelewani pale, mna fight hapa, vitu kama hizo. That's where cheating, fighting, kutusiana, cold treatment, kughostiana, kufanyana madharau, all those things come because hakuna compatibility. So to avoid all those things, fanya compatibility mapema. So now, there are two ways to do a compatibility test. There is the long, long way and there is the fastest way. So the long way is where wewe mwenyewe unajifanyia compatibility test, unaona kama mko compatible na mtu wako. And the faster way ni where you come to me, tunafanya compatibility test within 1 hour, nitakuwa nimekuambia if you and your person are compatible or not. So how do compatible tests work? Compatible test zinaangalianga vitu nne. Number one, inaangalianga past yako na past ya mtu wako. Huyu mtu aliraisiwa aje? Do they have any childhood traumas, any blockages that they've grown up with? Because unapata if somebody was raised, let's say for instance, in an abusive home, their parents were always fighting, huyo mtu either atakuwa abusive ama atakuwa mwoga ama atakuwa mtu kwa relationship lazima analeta chaos. Kama relationship imetulia sana, anaanza kufeel ni kama hapendwi. Kama uligrow kwa home yenye ni loving, you're going to be too trusting because you expect kila mtu anakuanga mpoa venye uliona kwenyu, and hizo ndo zile vitu zinafanyanga sometimes unakuwa unachezwa. Tunaangalia personality yako, what are your attachment styles, what are some of the blockages that you have zenye zinakuprevent from getting the results you want when it comes to relationships. Tunaangalia zenyu nyinyi wawili, tunaangalia purpose yako na purpose yake kama zina align, tunaangalia ile path yenye uko na ile path yenye yako kama zinaenda the same place. Because what happens ni unaweza pata mmoja yeye anaenda hivi na mwingine anaenda hivi na mnajaribu kukua kwa relationship. What will happen, mtafika mahali mboeke, you get bored with each other, muachane, ama relationship yenyu will just die a natural death. Unaweza pata mtu mmoja ako na nyota safi na huyu mtu mwingine hana nyota kabisa. Huyu mwenye hana nyota atavuruta huyu mwingine chini. That's why unapatanga kuna mtu aliingia kwa relationship, vitu zake zilikuwa zina work poa, job ilikuwa fiti, financially ulikuwa sawa, but you got into a relationship with somebody, mambo yako yote ikaharibika. Why? Because the two of you were not compatible. Ama ulikuwanga tu mtu wewe you are peaceful, lakini ule mtu umepatana naye ni kisirani, atakuvuruga mpaka wewe mwenyewe ukuwe tu mtu saa zote ni maanger issues, mahasira saa zote, ma stress saa zote. So it's very important to do a compatibility test so that you know who this person is. Alafu once we see kama nyi mko compatible, we also look at something we call areas of compatibility. What are areas of compatibility? Now, once tumerealize generally ama overall mko compatible, sasa tunaingia to areas of compatibility. Tunaangalia, tunaona kama ni finances for example, mnaendana vizuri cause wewe unajua kuhustle, huyu mwingine anajua kutumia do, so mkiingiza hustle yake na planning ya huyu mtu financially mtakuwa sawa. Ama unapata huyu mtu kwa biashara, huyu anakuanga poa sana PR, anajua kuongea na watu, anajua kuingiza customer box, lakini huyu mwingine hiyo sekta ya marketing na PR mingi hajabarikiwa, lakini ikifika ni kuorganize mambo, huyu msee ni champion. So mnaweza fungua biashara, huyu ana hold logistics, huyu mwingine naye anakuwa huyu sasa ndo ana deal na clients directly, huyu mwingine ana make sure stock iko, mishahara zimelipwa, everything is running smoothly.
and you can transfer these things kwa nyumba. Mnaangalia, mnaona kwa hii area ingine mnasikizana lakini si sana, you both need to work on something. Kwa hii area ingine hamtaipatana, najua hamwezi kuwa compatible kwa hii area. Vile mtafanya ni you look for something to work around, you look for a solution to work around that area yenye compatibility yenyu ni a bit hard to come by. So even when you're getting into a relationship, you know what you're going to do. Relationships mingi zo fail because mnaambiananga tu sawa, mnaanzanga tu kudate na hamna plan. So saa zote mnakuanga tu mnachunguzana, mnaangaliana, juu hata hamjui kwenye mnaenda. So unaona huyu mtu mwingine anaweza kuacha any minute because hamna sense of direction, hamna vision, there is nothing you guys are working on together. So yani nyinyi mko tu ni chunguzana, mkisha after mechi hamna kitu kingine ya kuambiana, mmekaa kwa relationship for one year, you cannot show something that you know both of you are interested in or working on. And that's why unapata relationships mingi haziendi far. Ama unapata watu wamekaa, wamedate for 2-3 years in the name of kujuana. Oh, tunajuana, tunataka kujuana, unajua huwezi ingia tu hivi tu na mtu haraka haraka. Hiyo time ya kujuana, subconsciously what you don't know is people are looking for compatibility. Unasikia, hey, tunataka kuona kama tutawezana. Hiyo kuwezana is the compatibility that I'm talking about. Everybody is trying to see like if your energies can be aligned together, alafu mzichannel towards a greater goal yenye mnataka kuachieve wewe na mtu wako. Now, when you spend too much time na hamjui what you're supposed to be looking for, especially the areas of compatibility, if you don't know what it is, hata mkidate for 5 years, 3 years, unapatanga the day mnaoana, now when you stop pretending, when you start living together, unapata after 6 months mnaanza issues, after 1 year mmeachana. Unapata watu walidate for 5 years, but kuachana wanaachana after maybe 1 year or 2 years na wasikizani kabisa. Lakini kuna wengine walidate for 3 months na wamekaa for 10 years. Why? Because they found ways in which they can be compatible. So if you're not sure if ule mtu mko naye mnafaa kukuwa na yeye, it's good to do a compatibility test early. Ama the moment umekuwa interested na mtu, do a compatibility test early, ndio usiend up kuwaste time yako. It might be itakuwa ka investment kidogo cause it's not free. You're not coming to me for a free compatibility test. I charge, and it also depends on the price, also depends on various factors. But look at it this way. Sawa, umelipa. Okay, sawa, sema hutaki kutumia do. And then you get with this person, mkae mkijuana, mkijuana, mkijuana. Then 3 years later, you realize you guys hakuna mahali mnapelekana. You've already wasted 3 years. Waste 3 years in a relationship, it drains you. So utakaa miaka zingine mbili, oh, unajua me, I'm healing, I don't want stories za relationship, da, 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 da. Within that cafe, you're going to waste another 2 years. Aya, kurudi soko. Soko saizi ni chafu, imejaa mapupu na masusu. We all know that saizi soko ni chafu. Umeingia tena soko, umekaa another 2-3 years before upate mtu ako serious. So by the time you're getting into a stable relationship, that is if you get into a stable relationship, imekutake almost 5, 6, 7, 10 years. Kama ungefanya compatibility test ya huyo mtu wako, ungekuwa tu umejua kutoka kitambo huyu mtu hatupelekani mbali, so ungekuwa umeacha hiyo story. Alafu ukishajua compatibility yako, unajua the person mwenye mnaweza pelekana naye vizuri. And now because you know the person that you're looking for, it becomes easier to find the right person. Why? You know what you're looking for and you know where to get it, na inakuwa very easy. And kuna vile advanced compatibility test unaweza anza kufanya mpaka kitu inaitangwa kuna there's this vision where you do, called the love vision, where you can even see the person who you're supposed to be in a relationship with. Hautamwona sura, but you get enough clues in that vision whereby ukiona huyo mtu utamjua tu na mtaenda tu kama mmeclick. So it's very important kujiuliza swali moja. Do you want to take the shortest time possible to get the kind of relationship that you want, the kind of partner that you want, ama unataka kuendelea kucheza patapotea na roho yako? The fastest way, it will cost you some small money, but it will be very efficient. The long way itakuwa bahati nasibu. Unaweza get, unaweza kosa kuget. What do you think is the best option for you?